Online TV.
Anasema rais gani huyu? Katika kipindi chake cha miaka 5 hajaenda kwenye mikutano nje, hataki kwenda kwenye mikutano nje. Rais, unapokwenda nje ndipo unapokutana na marais wenzako, mnazungumza, mnabadilishana mawazo. Lakini huyo mgombea amewahi kuwa waziri wa mambo ya nje na ni katika kipindi cha rais wa awamu ya 4. Rais Jakaya hakutembea sana kuliko waziri huyo. Maana yake ni kwamba rais alikuwa anashughulikia mambo ya watu. Wewe waziri wa mambo ya nje, nenda. Ndivyo anavyofanya Rais Magufuli. Kuna waziri wa mambo ya nje, kuna mabalozi. Kuna sababu gani ya kwenda? Watu wako wana shida kemkem, wewe una watu wa kutuma Nongwa. Kwa hiyo maana yake tukimchagua yeye kuwa rais, hata kwenda Bumbuli, hata kwenda Vuga, hata kwenda wapi, yeye nje tu, ili akakutane na marais wengine. Mnyimeni.
Sasa kweli.
Ama nirudie? Maana hajawa rais, anamlaumu rais aliyepo kwamba hakwenda nje. Rais gani huyu? Rais lazima uende nje ukakutane na marais wenzako, ueleze matatizo yako. Balozi hatoshi, waziri wa mambo ya nje hatoshi. Hata Yesu hakuwa peke yake, alikuwa na wanafunzi 12. Tena kwingine hawakwenda mpaka alipokuwa anakwenda anaulizwa, wewe wa nani? Asema mimi wa Kefa. Mpaka anamwambia bana, sema mimi wa Yesu Mnazareti, maana hawamjui, lakini injili imeongozwa. Kwa hiyo huyu bwana anayeanza kumlaumu rais huyu kwa kutokwenda nje na anaugombea urais, atakapopata huyu hata kwenda Mbeya, hata kwenda Iringa, hata kwenda Kigoma, hata kwenda Lindi, yeye nje tu akakutane na marais wagongeane glasi, ni kumnyima. Hiyo ndiyo kazi yetu sisi makada, kujibu hoja potofu anazosema nazo Magufuli. Magufuli hapaswi kusemwa, maana kama hakwenda Bulgaria alikuwa Tanga. Kama hakwenda kwenye mkutano wa Sadaki alikuwa Mbeya. Lakini huko kwenye mkutano wa Sadaki kulikuwa na mtu, kulikuwa na waziri, kuna balozi. Ndio maana yake. Haya, nitaka nsimuone yule mmoja na huyu naye nimpashe kidogo. Lazima safari hii watu wa kata hii tubadilike. Miaka yote iliyopita kata yetu hatukuchagua sera, tumechagua mtu. Sasa unamtaka aje alete maendeleo yapi? Muulize kwanza ilani yake ipi. Wakisimama kwenye majukwaa hakuna anachosema. Kwa mfano yule rais ndiye kuwa namsema anayeponda bwawa lile la umeme, haji na mwarobaini hana, kwamba je, wewe ukiwa rais tatizo la umeme Tanzania utalimalizaje? Maana unaponda hii. Sasa je, utakapokuwa rais unafanyaje? Mwenyekiti, tunataka tukuombe. Hakuna jinsi ya kushinda. Namna ya kushinda ni kuamua. Hawa wote wanaimba, wasiimbe tu. Tunaulizana kwamba je, wewe jana umeingia nyumba ngapi? Umeongea na nani? Kuna tatizo gani? Kwa mimi nakuhakikishia kwamba mimi kamanda wako, lakini sio kamanda wako peke yako. Mimi kamanda Wa Magufuli, kamanda wa mbunge, na kuunga mkono, naunga mkono chama changu na nakuhakikishia kwamba nitakusaidia. Bali mnapoomba mnakuwa wakarimu, wapole, rahimu, mkishapata mnapotea. Na wewe tutakusaidia, lakini usije na wewe baadaye ukafanya ukapotea, huonekani ukitafutwa huko Kariakoo. Basi mimi nafikiri utosheke na hayo, kwamba hatuchagui sura yako, tunakichagua chama chako, tunachagua sera za chama chako, na tunakuchagua kwa sababu tumeridhika kwamba una uwezo kwa nafasi ulioiomba. Na ndio maana Chama cha Mapinduzi kimekurudisha, ni baada ya kuridhika kwamba una uwezo kwa nafasi unayoomba. Kwamba Jakaya alikuwa anabatiza kwa maji, Magufuli atabatiza kwa moto. Na mjukuu wangu juzi nilipoitwa kwenye maadili akaniambia umebatizwa mwenyewe. Nikamwambia hapana, nimekwenda kupakwa mafuta ya upako. Na nini juzi mmemwona Mheshimiwa Kinana anavyopendeza kule Arusha, kesha pakwa mafuta. Kwa yule mjukuu wangu nilipomwambia akaniambia, ulisema wapinzani wanabatizwa kwa moto, sasa umebatizwa kwa moto. Nikaambia hapana, huku kwenye maadili nimekuja kupakwa mafuta ya upako. Kwa hiyo wapinzani wajiandae, ile Oktoba watatoka, watabatizwa kwa moto. Na mimi nataka nikuhakikishie kwako, tumechagua mtu mzuri. Mimi nakufahamu,
Nashukuru sana Mzee Makamba. Nashukuru sana.
mimi nakufahamu kwamba watu wa kata hii tumefanya makosa kwa muda wa vipindi wakati barabara hii imeharibika, niwahi kuongea na Mdee, akasimama pale juu akasema, mimi nawashangaa watu wa serikali wameweka mstaafu wao huku hawatengenezi barabara, yeye akiugua atakuja kumchukuaje? Akaondoka. Namshukuru Mungu, barabara imetengenezwa na Chama cha Mapinduzi na imepewa jina inaitwa Makamba Road. Kwa mimi nakuhakikishia kwamba mimi nitakuwa kamanda wako, nitakuwa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.